Na ujasiri. Udhaifu ndani yake kufunga neno la Mungu Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Basi ni asubuhi ingine njema, nimesimama ni kwa ajili ya somo letu la asubuhi. Kwa hivyo nataka kila mmoja mmoja ufungue moyo wako tunapoanza kujifunza neno la Bwana tukapate kubarikiwa. Aliyesimama mbele yenu ni Mchungaji Johnson Omondi, nikiongoza kanisa letu la Faith Believers Church Senyende. Kwa hivyo karibuni kwa ajili ya neno la asubuhi. Nataka tuende katika maandiko matakatifu. Kitabu ni Yohana 15. Tutaanza kusoma penyewe mistari kadhaa hapo, alafu tutamalizia na kitabu cha Zaburi 50 kuanzia mstari wa 14. Msomaji, kama umepata.
Nasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Yohana Mtakatifu 15 kuanzia penyewe. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Haleluya. Yesu Kristo ndiye mzabibu wa kweli na Mungu naye ndiye Baba ambaye ni mkulima, ambaye kama sisi ni mbegu ambayo tunapandwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapandwa na Mungu mwenyewe. Ndiposa neno nasema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli, lakini Baba yangu ndiye ambaye ndiye mkulima. Jina la Bwana lipewe sifa. Semeni haleluya. Kwa hivyo sisi ni mizabibu, sisi ni mbegu ambayo tunapandwa na ambayo tunapandwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa,
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba kila tawi ndani mwangu lisilozaa uliondoa. Haleluya. Kila tawi ndani ya mzabibu, ambapo sisi tuko ndani ya Yesu, tunasema kwamba tumeokoka, tunamfuata Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba kila tawi ndani ya mzabibu lisilozaa uliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kwa hivyo sijui wewe kama tawi unazaa, matendo yako ni matendo mazuri mbele za Bwana. Unapotembea unatembea katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yanasema tu vizuri kwamba kila tawi ndani ya mzabibu lisilozaa Mungu uliondoa, ambapo yeye ndiyo mkulima. Haleluya.
na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Na ati kila tawi ndani ya mzabibu ambalo linazaa vizuri, Mungu ulisafisha ili lizae sana. Pigia Bwana makofi. Tawi ambalo halizai ndani ya mzabibu, Mungu uliondoa, lakini lile ambalo linazaa, Mungu ulisafisha ili lizae sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo sisi ni matawi ndani ya Bwana. Haleluya. Na kuzaa kwetu ni matendo ambayo inatakana iambatane jinsi na neno jinsi linavyosema. Bwana asifiwe. Matendo mojawapo ni kutembea katika njia za Bwana, ni kutoa. Bwana asifiwe. Ni kutembea katika utakatifu. Na unapofanya namna hiyo, Mungu naye anakuwa pamoja na wewe, anazidi kukubariki, anakuinua na anakutakasa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa maandiko yanasema kwamba tawi linalozaa vizuri Mungu ulisafisha nalo lizidi kuzaa sana. Kwa hivyo tunaposimama imara katika neno la Bwana, katika matendo, kumtolea Mungu, unafuata sheria za Bwana na unatenda jinsi inavyotakikana, unapata kwamba Mungu naye anasimama pamoja na wewe, anazidi kukuinua, unang'ara zaidi. Bwana asifiwe. Kazi yako unapata kwamba inang'ara, inainuliwa, kwa sababu wakati unapofanya hiyo kazi, ukipata fungu la 10 unaleta kamili. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama ni sadaka unaleta, kama ni kuingia kwa mikutano tunakuona. Bwana asifiwe. Mungu naye anazidi kukusafisha sana.
Haleluya. Ndiposa unapata watu wengine tuko kanisani, wengine uso zao zinang'ara na zingine zimeparara. Jina la Bwana lipewe sifa. Na unapoangalia wale ambao nyuso zao zinang'ara ni wale ambao wanatenda neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Situpigie Bwana makofi. Kwa hivyo unapokaa nyumbani mwa Bwana, jaribu kupeleleza neno linataka nifanye nini kama mimi Mkristo. Kama ni kutoa, neno likisema kwamba tunapotoa tunabarikiwa, basi tolea nani? Mungu. Na unapomtolea utapata kwamba Mungu naye anakuinua. Hata kama ni kazi yako, Mungu anaiinua. Kama ni biashara, unapata kwamba Mungu anaiinua. Bwana asifiwe. Kwa sababu unatenda mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Unapata kwamba ule mtu ambaye anatenda mapenzi ya Bwana. Kwa mfano, unaweza enda sokoni, kuna wafanyabiashara wengi. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Na wakati unapata kwamba kuna wafanyabiashara wengi pale na zile biashara zao zinafanana. Kama ni nyanya, kila mtu ako na nyanya. Bwana asifiwe. Kama ni sukuma, kila mtu ako na sukuma. Kama ni manguo, kila mtu ako na manguo. Bwana asifiwe. Lakini unapata kwamba ule mtu ambaye anatii neno la Bwana, ule mtu ambaye anafuata masharti ya Bwana, jina la Bwana lipewe sifa. Kama ni kumtolea Mungu anamtolea. Kama ni kutembea katika njia za utakatifu anatembea. Haleluya. Wakati unapata kwamba labda ni mteja anataka kuja, anatafuta kitu ama anatafuta nyanya. Bwana asifiwe. Situko hapa watu wengi na sisi wote tumetandika, lakini unapata kwamba huyu mtu anatembea tu polepole tu, hizi nyanya zinapanda, lakini wakati anafika kwako, kwa sababu wewe uko na neno la Bwana, unatenda mapenzi ya Bwana, wakati anafika tu kwako na anasema, mama, niuzie nini nyanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu Mungu hako pamoja na wewe, na ule upako ndio unafuruta yule mtu kukuja mpaka kwako ili anunue bidhaa zako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa sababu gani? Unatembea katika njia za Bwana. Hauna malalamiko. Wakisema kwamba kutoa, hauna vikwazo, unatoa na moyo wako mmoja. Jina la Bwana lipewe sifa.
Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba na sisi tumeshakuwa safi. Ni kwa sababu tulikuwa tunakuja hapa kila mara tukihubiriwa. Kwa sababu tunakuja hapa kila mara tukihubiriwa, inatakana tuwe tunatenda ambayo neno linasema. Kwa sababu neno linasema tu vizuri ya kwamba lakini nyinyi tayari mmeshakuwa nini? Safi. Kwa sababu ya ile neno ambalo linawahubiria. Jina la Bwana lipewe sifa. Huwa tunaingia katika mikutano tunahubiriwa kila mara. Kwa hivyo inatakana wakati tunahubiriwa, wakati tunakuja hapa tunahubiria neno la Bwana, basi na tutoke hapa kama tuko wasafi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Tupigie Bwana makofi. Tunakuja hapa tunahubiriwa. Inatakana tuwe sasa sisi ni wasafi ndani ya moyo, ndani ya matendo, tumebarikiwa, tumeinuliwa. Haleluya. Na imani siku ya leo mtu anaenda kubadilika na anaenda kuanza kutenda neno la Bwana. Na unapotenda neno la Bwana kulingana na mapenzi ya Bwana, utapata kwamba Mungu naye hatakuacha, hatakuacha hata kwa familia zako. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu ambaye anasimama na mapenzi ya Bwana, Mungu hamuachi, hawachi hata jamii yake. Hata kama wewe ni mama mjane, umewachwa peke yako na umesimama na mapenzi ya Bwana, unapata kwamba Mungu naye anasimama pamoja na wewe, anakuinua, anainua hata watoto wako. Watoto wako watasoma hata waende university. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya siri ya neno la Bwana. Haleluya. Tunataka tuende katika kitabu cha Zaburi 50 kuanzia mstari wa 14 na tutamalizia hapo. Tutateremka pale chini mpaka penye Roho Mungu atatufikisha.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Zaburi 50 kuanzia 14. Mtolee Mungu dhabihu za shukrani, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tu kwamba tumtolee Mungu dhabihu za shukrani na tumtimizie Mungu mapenzi yake. Haleluya. Tukitaka kuinuliwa lazima tukue watu wa kumtolea Mungu shukrani. Kuna shukrani tu ya kinywa, kuambia tu Mungu asante kwa sababu ya yale ambayo umenitendea, nimeona ukuu wako. Bwana asifiwe. Kuna shukrani zile ambazo unakuzwa, unaleta hata matoleo hapa mahali, unabarikiwa kutokana kwa madhabahu ya Bwana.
Maandiko yanasema kwamba mtolee Mungu shukrani. Kwa hivyo ni lazima sisi kama Wakristo tukitaka kuinuliwa, tukitaka kubarikiwa, tusikuwe tu watu wa kukuja tu hapa tunahubiriwa na tunatoka bure. Bwana asifiwe. Tunapoenda nyumbani mwa Bwana, jaribu juu na chini ubebe kile kitu ambacho kitafanya Mungu ukuwe na uhusiano na Mungu. Tumtolee Mungu shukrani na tumtimizie nadhiri zake. Unaposema kwamba utatoa, mtolee Mungu. Bwana asifiwe. Ukisema kwamba utatenda jambo fulani, usifike mahali ukasahau. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Haleluya. Kumbe wakati tunapotii neno la Bwana, tunapomtolea wakati wa mateso, Mungu naye hakuachi. Anasema kwamba utakaponiita wakati wa mateso, nami nitajiinua, nitakupigania. Haleluya. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tukumbuke kumtolea Mungu. Katika hali ya kumtolea Mungu, hapo ndio tunatengeneza uhusiano wetu na Mungu. Mungu anakuwa rafiki yetu hata wakati adui anapoinuka, Mungu naye anasimama pamoja nasi, anatupigania. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndiposa anasema kwamba wakati wa mateso utakaponiita, nami nitasimama pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Semeni haleluya.
Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, huu nani wewe kuitangaza sheria yangu?
Bwana asifiwe. Maandiko yanasema tu vizuri, kwani wewe mtu una haja gani kuitangaza sheria yangu? Kusema kwamba mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu Kristo, mimi ni mshiriki wa kanisa la imani la Faith Believers Church, lakini matendo ya Bwana hakuna ndani mwako. Haleluya. Ekukole Nyasaye bula moyo kukota bula mulie kalo lilio ta. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba kuna haja gani kutangaza neno la Bwana, kusema kwamba Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kujiangalia ndani ya moyo wako. Moyo wako unakaa namna gani mbele za Bwana? Ni kwa nini nimebaki tu pale pale penye niko? Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen. Na kuniweka agano langu kinywani mwako, maana wewe umechukia maonyo.
Bwana asifiwe. Na umeliweka agano la Bwana kinywani mwako, kusema kwamba Bwana ni Mwokozi wa maisha yangu, mimi nampenda Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na umeliweka hilo agano kinywani mwako na umetupa maagizo ya Bwana kando, au yatimizi. Haleluya. Ni vizuri kama sisi wa Kristo wale ambao tunalipenda neno la Bwana, tushike maagizo ya Bwana, tuangalie Bwana anataka sisi kama Wakristo tukae namna gani. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukikaa hata kwa boma lako, unapokaa jihoji ndani ya moyo wako, natakana nikae namna gani mimi kama Mkristo? Na wakati unapotafakari namna hiyo na uanze kutenda, Mungu naye anasimama pamoja na wewe, anakuinua, anakutakasa, anabariki boma lako, anabariki kazi ya mikono yako, anakuinua katika maisha. Bwana asifiwe. Anakuweka hata juu ya mataifa kwa sababu unatenda neno la Bwana. Daudi anasema kwamba tangu utoto wake mpaka uzeeni mwake hajawahi ona mwenye haki akiaibika ama akiombaomba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapokuwa wenye haki mbele za Bwana, Mungu naye anasimama pamoja nasi, anatupigania, hata tuache tukapate kufanya nini? Kuaibika.
Kwa maana wewe umeyachukia maonyo yangu na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Bwana asifiwe. Maana sisi wakati tunapokuja hapa, hata tunapohubiriwa, tunapotoka tu pale nje mlango, tumesahau hata yale ambao tulifunzwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata ukiuliza mtu kwamba ulifunzwa nini siku ya leo, ajui, kwa sababu mawazo yake ilikuwa tu kando na neno la Bwana. Mawazo yake ilikuwa tu nje na kanisa. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie ndani ya maisha yetu sisi kama Wakristo, tusimame imara katika kutenda mapenzi ya Bwana. Tusije tukatupa maagizo ya Bwana kando, bali tuyatafakari na tutembee katika hayo maagizo, na Mungu awabariki.
Nasikiza maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Na ufunguo wa nyumba Daudi nitaweka begani mwake. Yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafungua wala hapana Maandiko.
Baba, katika jina la Yesu nakuja mikononi mwako nikisema ni asante. Naingia katika kanisa lako Jehova kwa ajili ya neno lako. Fungua mkutano hapa chini kule juu mbinguni ukafungue. Amekuja kuanduka mahali hapa siku ya leo.
Katika jina la Yesu.
Na unyonge toa. Mahali hapa toa. Siku ya leo toa. Mungu toa.
Baba, bariki ibada ya leo, maana wewe ni Bwana. Gusa kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa. Fungua wapendwa waweze kupokea baraka siku ya leo. Majaribu ya unyonge, udhaifu, Yesu ondoa. Hata wengine wametoka nyumbani wamewacha wagonjwa, wakitoka watapata uponyaji. Baba, linda nchi yetu ya Kenya, leta uamuzi ambaye ni bora. Mapepo Yesu pate kuvuja. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha kuombea watoto.
Baba, atakase watoto wadogo, wapatie afya na uzima. Baba, wakifa magonjwa kwa watoto, tunaamrisha nguvu za shetani katika jina la Yesu wa Nazareti, shetani toka. Mapepo toka. Baba, utawabariki, utawalinda. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Tapata wimbo tunapokaribisha mama wajane na wajawazito kuja mbele wapate maombi.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Wajane na yatima watakuja kwa maombi. Yatima, wajane, njoo mbele kwa maombi. Kuja uweke imani, Bwana anakupenda, atakusaidia. Ambia Bwana nakuhitaji, unanipenda. Oh, bariki familia yangu.
Baba wa mbingu na nchi, jina lako lipewe sifa, maana wewe ndio Jehova. Yatima Baba mikononi mwako. Inua watawale, kwa maana wewe ndio Jehova. Kuandama kuleta udhaifu na unyonge katika maisha yao. Toka! Wote na mawazo ndani ya maisha yao, toka! Toka! Toka!
Baba, watakase, watendee mema. Yote ambao wanahitaji katika maisha yao, Baba, watendee. Unasema katika maandiko, ulipendezwa na wajane na mayatima. Siku ya leo wanapotoka waone ukuu wako. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Mungu amana bariki wajane na mayatima. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tutapata wimbo tena tunapokaribisha wamama wajawazito na wale ambao wangependa kubarikiwa na watoto.
Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Nishike mkono Bwana.
Wamama wajawazito na wale ambao wangependa kubarikiwa na watoto.
Nishike mkono. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Uniongoze Bwana. Uniongoze.
Asante Yesu kwa uponyaji.
Shangilia Yesu kwa uponyaji.
Haleluya, asante Bwana Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu kwa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha mahitaji, kwa hivyo tutapata wimbo na wewe mahali ambapo uko.
Hapo mahali penye uko utaamini Mungu vile unataka kutendee. Tunaimba praise and worship na wewe ujitakase, tutakuombea kwa imani, Mungu atakusaidia. Weka hitaji lako mbele ya Bwana. Hapa ni Faith Believers, Bwana atakusaidia. Weka hitaji lako kwa Mungu. Weka hitaji lako kwa Mungu. Weka imani yako, weka imani yako kwa Bwana.
Enyi Wakristo wenye shingo ngumu, leo mko wapi? Mumwamini Bwana. Enyi Wakristo wenye shingo ngumu, leo mko wapi? Mumwamini Bwana. Bartimayo aliombaomba,
Ndi nende bushuhuda nyakhubola muluyia. Khubirira tsa mukanisa muno.
Yeye anasema kwamba hako na ushuhuda.
Mama askofu, hakika lwakusikamana nokhusayira bachana, Mungu anatenda kazi yake.
Wakati wanaposimama, wanapopiga hapa makoti kama wamama wajane, Mungu anatenda maajabu.
Watumishi wamuli bosi musayira bachana, Mungu anatenda kazi.
Watumishi, wakati mnapoombea wajane, Mungu anatenda maajabu.
Ubere mweli wa kharano mbeza niliteni musibitali mukuru.
Ilikuwa mwezi wa 5, anakuanga na deni kwa hospitali Mukumu
Shilingi 80.
shilingi 80,000.
Yani mama bishop khali ngolunyala khubola.
Amen.
Mungu anatenda kazi yake. Mungu anatenda kazi yake. Nakona mieri chibiri ninyola shilingi 3,000 tsibaka. Nisimukha la mama yakhola tsa musaye shindu khumusimu. Nama nimbukula mang'ondo ako nisaya. Nimbola Nyasaye nenya khurula. Ninyi maswali wanzitsa ta. Abe ibwimene. Mama bishop nadukha imukumu ninyola sister wasinjirira nimbora sister mbula khali shindu shosi nambora mama ukorere sana nyama ng'ondo. Nimbora sister khali mbula shindu. Nambora ni shilingi tsyanga. Nimbora ni shilingi 3,000 tsibaka. Nambora mama iwe khola mbaya. Nenze ndikhola mbaya ta. Nasha Nyasaye anyala. Hakika mama bishop watumishi achi mwalinda sindu sya bachana. Nyasaye amuchingule. Nukhutse bachana khuli khusayire khu batumishi, khusayire mama kiongozi. Khwarula nende sister nambora mama mang'ondo kali ka shilingi 40,000 khuleshere. Sindana.
Haleluya, haleluya.
Kanisa yosi, Bwana asifiwe. Bane, Nyasaye yanyanza.
Mungu anampenda.
Ndetsa mukanisa muna nefwana mundu ta.
Alikuja hapa kanisani kama hafanani mtu.
Abandu benjira muna 98 nibandola sayi shendu sheseye nishe Florence munalala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama oyo Nyasaye amulindenge. Amachama ketsanga wanje lakini asayira mana katsia. Ingana nenjira mukanisa muna noa nende abana bashisande isaina batukha isaina bana bashere. Bwana asifiwe. Omwana omafwala muno Nyasaye umbarikie nende shindu shititi. Urere kukanisa mama atirekho mukhono. Bwana asifiwe. Ndibabolanga batia obetsi shida bashina balwala mana khusikama. Khusikamiranga abana. Ate khuli nabelanga esikama obe misiko bachenya bamushere asikamirawo. Esikamiranga abana. Bwana asifiwe. Nyasaye akholeranga okhuchenya. Yoko Nyasaye amulinde.
Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya ushuhuda. Wametoa mema kwa ajili umewatendea mema ndio ndani ya maisha yao. Unapozidi kuinua kanisa lako kupitia katika ushuhuda, tunazidi kusema ni asante. Kila nguvu za uovu kupinga ushuhuda mahali hapa, tunakataa nguvu za kishetani katika jina la Yesu zako. Wachilia neema na baraka zako katika kanisa lako. Yesu Kristo, ninaomba nikiamini.
Mwenyewe utajibu mwenyewe, mwenyewe utajibu mbele za Bwana.
Kuambia Bwana asante kwa neno la siku ya leo. Maana naenda kubarikiwa, naenda kufunguliwa. Tunafungua kitabu cha Kutoka 4. Alafu fungua kitabu cha Isaya 26. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa sababu ya neno lako. Na baada kutafsiri na alika mamlaka na Roho Mtakatifu. Kwa Yesu mkombozi muomba na kuamini. Tunasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Nitasoma andiko kwa uwezo wake Yesu Kristo kutoka 4 kuanzia penyewe. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako?
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba wakati unaanza safari ama unaanza jambo, kuna ugumu, kuna unyonge, kuna upingamizi. Wakati Musa alikuwa anaanza, alianza kujishuku ya kwamba hataweza. Akaanza kuona kama yeye ni mdhaifu sana, hata hafai. Bwana asifiwe sana. Akaanza kuambia Mungu ya kwamba hii safari sitaiweza. Lakini Mungu akamwambia, angalia mkononi mwako. Ni nini ambao uko nayo? Kila mpendo ambao uko mahali hapa, angalia ni nini ambao uko nayo katika maisha yako, na ujivunie kile uko nacho.
Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake.
Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ingine tunafanya mambo, hiyo mambo inageuka kuwa sumu, inageuka kuwa vitisho, inageuka kuwa ya majaribu. Tusitoroke, wacha tuendelee kusimama pale pale na kuomba kwa ajili ya kuinuliwa.
Amina.
Wakati unasimama pale na kushinda, hiyo ndio wokovu, hiyo ndio huduma. Bwana asifiwe.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Musa alipokuwa anatoroka, Mungu alimwamrisha kwamba hautakimbia hiyo nyoka. Shika mkia ya nyoka, na aliposhika ikageuka ikakuwa fimbo mkononi mwake. Ninataka kuambia ile kidogo uko nacho katika maisha yako, watu wasikudharau, watu wasikucheke, uishike mkononi mwako, na hiyo ndio utapigana nayo. Haleluya! Hiyo ndio utatembea nayo. Maana Musa alipotaka kutoroka, Mungu alimwambia haiwezekani. Hata wewe nakwambia usitoroke, usiogope, usishangae, usituke. Endelea.
Ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma.
Bwana asifiwe sana. Kuna mitihani, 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 mitihani katika maisha yetu, lakini katika hiyo mitihani yote tutakuwa washindi. Mungu akamwambia Musa, basi weka mkono wako kifuani. Alipoweka hiyo mkono kuitoa, kumbe mkono wake kuna ukoma. Pengine kuna kitu ambao unajaribu kufanya katika maisha yako, lakini ukijaribu kutarajia mazuri, unaona yale unataka si yale ambayo imetokea. Usishangae, hata watumishi wa Mungu akina Musa walipitia hali kama hayo, lakini baadaye wakakuwa washindi.
Umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya jaribu kukuja, itaondoka na utarudi maisha yako kuwa sawa. Utarudia nafasi yako mpendwa. Pengine ndoa yako imechanganyikiwa na mapepo, haukai na amani katika nyumba yako, itarudi kuwa kawaida, upendo itarudi. Pengine biashara yako ilianguka, Bwana anasema tia mkono tena, tia kwa mfuko yako tena.
Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito."
Hey. Kuna watu wengine wamenyamaza. Unaona tu mtu ananyamaza aongei. Kuanzia leo ongea. Ongea. Kwa sababu wewe unanyamaza unapata pressure. Unanyamaza unaumia peke yako unapata ugonjwa wa kifua. Unanyamaza peke yako unapata magonjwa ambayo haieleweki. Leo sema. Akamwambia Musa kwamba utasema. Mambo ya kusema tuko na kigumizi hakuna, utasema. Naye akakataa akasema kwamba siwezi. Tunaona ya kwamba alipotumwa na ndugu yake Harun, huyo Harun kumbe ndiye alikuwa pepo. Yeye ndiye alienda na akaharibu. Kuna mtu ambaye ako pamoja na wewe. Hebu chunga huyo mtu anataka kuharibu. Mwambie usiniharibie. Usiniharibie. Kwa sababu huyu Aaron alipokuwa anaenda na Musa, yeye alibadilisha sauti ya Bwana, akabadilisha maono ya Musa, akaanza kutengeneza miungu ili apate sifa. Usitengeneze kitu chochote kwa kutafuta sifa. Abudu Mungu aliyekuumba peke yake, naye atakuonekania. Endelea.
Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami, nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena.
Enda pamoja na Mungu katika biashara, katika ndoa, katika maisha yako, katika hali yako mbaya, katika ugumu wako, katika umaskini wako, katika kukataliwa, katika kukosa ndoa, kukosa watoto, kukosa nini?
Yes. Amen.
Enda na Bwana, enda na Bwana peke yake. Haleluya. Mungu akaambia Musa, enda na mimi. Haleluya. Hakukuwa na vitu, alikuwa na fimbo peke yake. Na hiyo fimbo ndiyo alienda nayo. Nataka nikwambie, enda na neno la Bwana. Hata ukuwe katika hali gani, enda na neno la Bwana. Hata ufungwe kiasi gani, enda na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakucheka. Unajua binadamu, kila mtu ana challenge zake. Kila mtu ana upungufu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana alama yake. Hiyo alama yako na upungufu wako, pea watu nafasi. Mwambie chekeni vile mnataka. Maana wewe unaenda na nani? Enda na Bwana. Enda na neno. Haleluya. Hata ukiangalia mwenzako mahali amekaa, wengine wamefungwa hata kusema nini amefungwa. Shetani toka. Endelea.
Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyu atakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki.
Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi kuna marafiki wetu ambao tumekaribia.
Amina.
Kuna ndugu zetu tumewakaribisha. Hao ndio watatusaliti. Hao ndio watatenda mabaya. Hao ndio watanena mabaya. Kama kuna mtu ambao umekaribisha, epuka na yeye chonjo. Yeye tu, si mwingine. Tena anasema najua huko. Najua vile anafanya. Najua mipango yake.
Hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nao utakuwa mfano wa Mungu kwake.
Tunaona wakati Bwana anakuweka wewe mume na mke, anasema mkuwe kitu kimoja. Mume ndio nguvu ya mzee, mzee ndio nguvu ya mama. Kama wewe ni pastor mdogo, wewe ndio nguvu ya mkubwa wako na yeye ndio nguvu yako. Yaani wanasema mshikane na mfanye pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Tamaa itakumaliza mwisho. Wivu itakumaliza. Uchoyo itakumaliza. Lazima tushikane mkono na kuenda pamoja. Haleluya. Isaya tunasoma 26 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa moyo wako mapepo yote inaanza kuanguka. Inatoka ndani yako.
Siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda.
Hey.
Sisi tunao mji ulio na nguvu. Ataamuru wokovu kuwa kuta na maboma.
Yaani siku inakuja na mimi nimenifikia leo. Wewe sijui. Yaani una uhakika umefunguliwa. Haleluya. Wanasema leo, siku ya leo ni siku ambayo inafaa sisi tuinuke na tuanze kumtukuza Bwana.
Asante Yesu.
Tuambie Mungu asante. Asante kwa uzima. Asante kutuokoa. Asante kutupigania. Maombi ya kulalamika X. Wacha tuambie Mungu maombi ya kumpongeza. Haleluya. Hata mimi nikisema asante sana kunisaidia, si unajua sasa utapata. Mbona huyu mama ananiambia sana na amenyenyekea. Wacha nimfanyie jambo fulani. Wacha hata sisi tuambie Mungu asante. Wacha tuache kulalamika. Hata kama Mungu amekupea pikipiki atakupea gari. Haleluya. Kama amekupea watoto wawili atakuongeza wajukuu 10. Kwa hivyo hakuna haja ya kulalamika kuanzia leo. Tutaanza tu kushukuru. Tunaambia Mungu asante. Sikujua nitafikisha hii miaka. Ni kwa neema yako Bwana. Sikujua kama nitapona. Ni kwa neema yako Bwana. Leo ni siku ya nini? Ya kushukuru. Haleluya. Leo hakuna kulalamika. Nani anapenda kulalamika? Bwana asifiwe. Na wewe kama unasemaga mimi unagoma, umeuma nini? Ishindwe hiyo katika
Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea
Bwana atakulinda,
katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele.
Bwana asifiwe. Tumaini Bwana Mungu Jehova siku zote, maana yeye ni mwamba wetu. Tunatingizwa, lakini yeye ametushika. Tunasukumwa, lakini ametushika. Tunasengenywa, tunakataliwa, bado ametushikilia. Watu wanaunda vikundi vikundi, bado ametushikilia. Kama ulikuja hapa na kuna kitu unalia na umelia kwa muda mrefu, fungua roho yako sasa. Maana upako wa kupokea imeshuka, na ninataka uipokee kwa amani. Kama kuna kitu inasumbua wewe, simama. Ninataka upokee katika jina la Yesu. Saa hizi wakati wa kupiga story, ambia Bwana, ambia Bwana kenye unataka.
Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Mama tena usema asante kunibariki. Wewe haleluya, asante Bwana Yesu. Tukae